Nyi wananchi, nyi wananchi, nyi wananchi. Wewe ukimwona kolo mtie singi, GSM atalipa. Twende mtie bao, mtie singi, injinia atalipa. Ukimwona kolo mtie singi, Alikamwe atalipa. Mtie bao, mtie singi, Arafati atalipa.
Ukiona kibao kimeandikwa stop, ukipita ujue ni mtego huo. Hapa nilipo ni Mazegere, maeneo ya Temeke. Tumekuja huku lengo kumtafuta Sir Jay tuzungumze naye, ameachia ngoma mpya. Basi na shaka utakuwa umeisikia, na kama hujaisikia basi leo utakwenda kusikia nini ambacho kipo kwenye ngoma hiyo mpya. Kubwa ni kuhusu Young Africans na performance yao na kizuri wanachokifanya kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kule kwenye michuano ya kimataifa. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, niko na Asha Kabuga. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na NBC Bank ambao hawa ni wadhamini wakuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Wanakuambia shinda mechi zako ili NBC iendelee kukupa huduma bora ambayo wanaitoa kila itwapo leo. Fika kwenye matawi ya NBC kupata huduma bora yenye weledi na hadhi ya kimataifa. Pia tuko na Real Estate vijana, sehemu ya kupata viwanja vyenye uhakika na vipimo sahihi. Madam Expensive, twende tukazungumze na Mazegere Boy. Tuna vingi vya kuvijenga hapa. Naona yuko na tagi kubwa wanae wa mtaani, na hapa ni Mazegere, sehemu ambayo anakaa na washikaji zake na kubol na bana, kwaje? Nitembeze tano
Na kolo mtie singi, injinia atalipa.
hii hapa mwanangu. Oh, wewe Sir Jay.
Twende tena, ni wananchi,
Makawa. Tano.
ni wananchi. Ukimwona kolo mtie singi, Alikamwe atalipa. Wanangu njoo, mabingwa nakuita leo, njoo utuone watoto wa Jangwani, sisi ni Yanga.
Simameni wanangu, simameni, simameni bana Sir Jay, tusimame. Tusimame, tusimame.
Wananchi, oya nyi wananchi, njoo utuone watoto wa Jangwani, sisi ni Yanga. Twende tena, sikia hii. Aha, hii safari ya ubingwa wananchi inataka umoja, inataka mshikamano, wote tuweke pembeni uoga. Tukiingia dimbani pointi 3 kwenye mkoba. Si tulipenda maua wananchi, tupende na maboga. Twende ni wananchi, ni wananchi. Ukiona Azizi kaanzia benchi usipagawe mtego huo.
Bana, huyo ni Sir Jay, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Singeli, na kama unavyomfahamu anaimbia sana Young Africans. Ana nyimbo mpya inaitwa Mtego Huo. Tazungumza naye hapa mengi, wazo la nyimbo hili limetoka wapi, na hawa wote ni washikaji zake wa mtaa huu. Hapa ni Mazegere. Niko sahihi Sir Jay? Mazegere?
Yes, Mazegere Street, kila kala.
Bana, mimi nitafute nafasi hapa. Au tusimame tu wote au?
Yaani vyovyote unavyoona itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Nikae. Hasa mimi kidogo si unajua.
Kidogo unatosha.
Hapa nimetoshea hapa. Tunaonekana vizuri. Wewe kwema?
Fresh kabisa.
Salama.
Fresh kabisa.
Bana, hapa ndipo mtaani ambako unaishi na hii ndio familia yako ya kila siku. Kwanza kabla hatujazungumza mengi, mimi nataka wape pongezi hao wadau wanaokusupport hao.
Wanangu asanteni sana kwa sababu unajua bila hawa mimi nisingekuwa mtu yote na nisingefika popote. Umeona tangu naanza hadi nafika hapa ni watu ambao wananisupport kila kukicha. Hadi sehemu ambao wanaona nakosea wananikumbusha, sio tu kwenye kuimba na vitu vingine, hadi kwenye maisha ya kawaida.
Okay.
Yes.
Na hao ndio ambao unawatumia kwenye zile video zetu za kichochoroni zile.
Yes, ndo wanangu, jeshi langu hili.
Kunakuwa na picha inatokea kwa juu hivi.
Yes, ndo jeshi. Hata tukimaliza hapa tunaenda kuua.
Okay, na mimi nitakuwepo.
Yes. Da, hilo litakuwa jambo zuri.
Sawa. Tuzungumze kuhusu hiyo ngoma mpya Mtego Huo. Sir Jay, ulichokiimba hapo ndani kwa asilimia kubwa kinatokea kwenye michezo ya Young Africans.
Ndio.
Ukimuona Nabi anafanya sabu ni mtego huo.
Mtego.
Ulikuwa unawaza nini pa kuandika hiyo nyimbo na kutoa hicho ambacho umekitoa?
Unajua mimi ni mshabiki kwanza wa Yanga.
Hilo halina ubishi, liko wazi.
Kwa hiyo mimi ninavyotaka nifanye kitu kinachohusu Young Africans, nataka niwe tofauti na watu wengine. Yaani ionekane kabisa akiimba Sir Jay nyimbo yake moja kwa moja huwa inaenda kwenye engo fulani. Wakiimba wasanii wengine nyimbo zao zinakuwa zinaenda kwenye engo fulani. Ndio maana nafanya vitu vya utofauti kama hivyo, vitu ambavyo vinaenda na data. Hususan Yanga wenyewe wanavyovifanya. Yes.
Na wenyewe baada ya hii ngoma, na kama niko sawa, kumbukumbu zimekaa sawa. Baada ya Young Africans kufanikiwa kwenda hatua ya nusu finali ndipo ambapo ilitoka.
Yes. Kitu kikubwa kwanza
Uli target nini? Yaani baada ya nusu finali tukaachia.
ingoma Kwanza kabisa mimi niliiandika, nilivyoiandika nikaenda nikasikilizisha baadhi ya viongozi, afisa habari wa timu, rais mwenyewe wa timu, nilienda niliwasikilizisha. Wakanipa pongezi, wakaniambia wimbo mzuri, lakini kwa nini utoi? Nikawaelekeza malengo yangu na target zangu ambazo nimezipanga, ikiwemo hiyo ya kwamba siku ambayo tutakuwa tunaingia nusu finali, kwa sababu mimi naiamini sana timu yangu, na nilivyoangalia mechi ya kwanza tulivyocheza nikawa najua kabisa na 80% ya kuvuka. Kwa hiyo wimbo kwanza, kitu ambacho watu wengi hawakijui, ulimalizika asubuhi ya mechi.
Oh.
Ndo ulimalizika.
Yaani siku ile mnapiga na Rivers asubuhi yake wewe ndio umemaliza.
Yaani asubuhi ile ya mechi ya Rivers, yani tulikuwa tunacheza usiku asubuhi, maana yake nilianza kurekodi saa 10 usiku.
Nimekuelewa. Okay. Ambayo ilikuwa ni usiku huo, yaani kabla ya mechi usiku wake.
Usiku wake, nikarekodi hadi saa 2, saa 3 ndo wimbo ukaisha. Nilikuwa na mwanangu hapo Bigi.
Ah, meneja.
Alilala sana studio.
Ulikuwa unamtafuta, afu meneja atazungumza atuambie. Meneja yuko busy.
Kwa hiyo baada ya kumaliza pale, uchovu na nini na vitu vingine, nikasema sasa siwezi kuuachia sasa hivi asubuhi. Kwa sababu kwenye mpira kwanza lolote linaweza likatokea, japo tunaamini kwenye timu yetu na tunaamini kila kitu. Na nikajua baada ya mechi utakuwa na vibe sana, na ndo utakuwa muda mzuri wa mimi kuachia na kila mtu ikamfikia kwa wakati. Kweli Mungu akajalia target ikaenda vizuri. Baada ya kumaliza purukushani za taifa pale kama saa 4 hivi na nusu ndo wimbo ukatoka.
Sawa. Hongera sana kwa kazi nzuri Sir Jay, lakini kabla hujaendelea mimi na kitu kidogo hapa nataka tufanye hapa.
Ndio.
Utanisaidia. Wakati mnaimba wote mlikuwa mna furaha kasoro huyu mwana hapa. Sio. Na ni hapa mtaani. Si ndio?
Huyo mwanangu.
Bwana njoka hapa, njoka hapa mzee wangu.
Si unajua maisha bila ushabiki hayaendi.
Kaa hapa. Oa kaka, ongea sauti. Ongeza sauti. Ongeza, ongeza, ongeza. Sir Jay twende. Wewe shika, au mshikie Sir Jay mic.
Twende tena.
Nimshikie mic.
Oya wanangu wananchi. Nyi wananchi. Ukimwona kolo mtie singi, injinia atalipa. Mama, usimtie singi atakupiga. Twende tena. Oya nyi wananchi. Nyi wananchi. Twende, we ukimwona kolo mtie singi, GSM atalipa.
Mbona mambo isikii? Sir Jay naomba isikie muombe.
Sasa kasha kusikia, kashasikia. Twende tena.
Aunge. Aunge nimsaidie.
Sir Jay muungie.
Twende wanangu njoo. Mami mimi si muungine ataitikia. Tusikiliza kama hajaitikia hiyo. Twende tena wanangu wananchi. Twende nyi wananchi. Ukimwona kolo mtie singi, Arafati atalipa.
Anaweza nikupokee. Ah, turudi pale sasa tukae hapa. Bana vita yake ameishinda. Vita yake ameishinda. Tupunguze kidogo tusikike pale. Meneja pale atanisaidia. Wakati ambapo mnaachia hii nyimbo kwa usiku wa kwanza kufika mpaka leo, mwitikio wake ukoje? Sawa, mtaani umekubalika, una familia yako kubwa kama hii, lakini kwa Watanzania wengine ambao hauishi nao karibu, ambao wana support kile ambacho unakifanya, mwitikio umekuwaje kwa namna ambavyo unaona numbers na vitu vingine?
Aha, unajua mi raundi ya kwanza nilivyokuwa nafanya, yani nilikuwa nafanya kutokea from nowhere, yani mtaani tu, sikuwa na support yoyote. Kwa hiyo hata nyimbo haikuwa na mipango yoyote, ilienda tu kwa kudra za Mungu, kwa sababu nilitumia mwenyewe target zangu, nikafanya kitu kizuri, watu wakakipokea. Umeona, ile ndio ilikuwa njia. Lakini wakati nafanya huu wimbo tayari kuna mazingira nilikuwa nishayaandaa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilizingatia kwamba wimbo uwe mkali, ambao unajua wananchi utawagusa. Umeona? Wananchi utawagusa. Kwa sababu kama unafikiria ndio wewe, nilianza kutoa kipindi kama hiki ambacho tulikuwa tunaenda kuchukua ubingwa na hii mtego, nimekutoa kipindi hiki ambacho tunaenda pia kuchukua ubingwa, bado mechi moja.
Na ilienda sana. Dhidi ya Dodoma mkichukua alama 3 ile mabingwa.
Tukishinda sisi mabingwa tutashinda. Baada ya hapo kuna tuko nusu finali, shirikisho Afrika tuko nusu finali, kombe la FA. Kwa hiyo mimi target zangu kabisa nimeona kabisa huu ni wimbo ambao tutaenda kusherehekea nao.
Okay.
Ubingwa ambao tutachukua either uwe wa ligi na makombe mengine. Umeona? Wakati nautoa wimbo ni siku ambayo sisi tulikuwa tushafuzu kwenda nusu finali, watu walikuwa na vibe. Umeona, nilivyoutoa tu ukapokelewa, na mimi sija kutoa nyimbo ikaingia kwenye trending. Ila mtego imeingia.
Oh, ngapi?
Iliingia 23, namba 23. Iko mimi kitu ambacho kimenipa faraja sana, kwa sababu Naona kumbe nachokifanya watu wanakipokea na nafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi huu wimbo umepiga hatua kubwa zaidi kuliko nyimbo yangu yote ambayo nimewahi kuifanya.
Sawa, hongera sana. Wakati ambapo unatengeneza nyimbo ulikuwa na meneja. Wewe unaweza ukatuambia kitu, lakini meneja pia ana kitu cha kutuambia.
Ndio.
Mimi sikuletea hii mic nakupa. Ilikuwaje wakati anatengeneza hii nyimbo na ugumu ulikuwa kiasi gani? Wewe nisaidie kueleza. Wewe tuambie na jina kabisa.
Ugumu ulikuwa. Kwa jina naita kama Mufti. Almaarufu kama naenda kama Bigi, almaarufu kama Bigi. Unaona? Ugumu tuliopata katika kutengeneza wimbo ni kwamba tulienda siku ambayo ni weekend. Afu kesho ndio ilikuwa mechi inatakiwa inachezeka hiyo ya Rivers, umeona? Afu ngoma inabidi twende na wakati, inabidi asubuhi ngoma imeshaisha, studio tumeingia saa 6 usiku, unaona? Tumeingia studio saa 6, producer tujamkuta.
Studio yenyewe.
Unaona? Tumekaa sana studio, producer kaja pale katutengenezea sample ya beat ambao atafanyia amalizie kuandika nini vocal ambazo kuziandika, unaona? Producer akaondoka, tukakaa hadi saa 10 unajua ile alfajiri. Tunamsubiri producer ndo anarudi. Kwa hapo yani hapo katikati hapo tushashauriana vitu vingi, ma ideas nini, hapo tushasinzia sana. Unasinzia unaamka, unasinzia unaamka hivyo hivyo, baridi, mbu. Tumeaso sana hilo goma hadi linatoka. Yaani unaona lipoliti hivyo limenyooka hadi engo zimezingatiwa kwa sababu tulikesha siku hiyo.
Engo zimezingatiwa.
Effectively yani.
Sawa, effective ametena Kiingereza. Nisaidie. Bana meneja ametisha sana. Pongezi kwa meneja na wadau wengine ambao uko nao hapa. Sir Jay, tumalize kuhusu hiyo nyimbo.
Ndio.
Matarajio yako ni yapi kwa Watanzania? Hichi ulichokitoa sasa hivi ndio kipo kinasikilizwa cha kwanza. Kuna kingine kinakuja ama hichi utakiacha kwanza kiende muda mrefu afu ndio tuache kingine?
Kwanza kabisa nilikuwa na deni kwa wananchi. Unajua hapa katikati sikutoa wimbo ambao unahusu Young Africans msimu huu. Kwa hiyo watu walikuwa na request sana. Bwana mbona utoi nyimbo, mbona utoi nyimbo? Ukizingatia kwa kipindi cha muda wote Yanga imefanya vizuri msimu huu. Hamna muda ambao tulienda tukashuka labda tukawa tuko chini au tumefanya vibaya mechi 3 4, hamna. Yaani ni kipindi chote yani tumefanya vizuri. Kwa watu wakasema mbona tumefuzu makundi hujatoa wimbo, labda tunaongoza kwa pointi 8 hujatoa wimbo, kwa nini? Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na target zangu. Kitu kingine, unajua game lina changamoto nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya sasa hivi ni mwendo wa back to back. Hii ni nyimbo ambayo nimetoa kwa ajili ya Young Africans, nishamalizana nao. Najua nyimbo ambayo itaenda hadi mwisho wa msimu, watu watasherehekea na wataenjoy nayo. Lakini pia kuna project zangu zingine zinakuja. Ni mwezi huu.
Unaachia.
Ni mwezi huu, haziishi hata wiki mbili baada ya hii nyimbo kufika, lazima natoa project yangu nyingine ambayo maandalizi yake naelekea mwisho mwisho kwa ajili ya kuiachia. Ushaona? Kwa sababu nimeona game sasa hivi halitaki ulipe gap. Watu wanataka kila siku wakuone nini unafanya na kitu gani ambacho unawaletea. Kwa hiyo ukikaa kimya sana unakuwa unapoteza mvuto kwa watu.
Okay.
Yes.
Kuelewa uzuri Sir Jay. Pongezi kwa kazi nzuri na pongezi pia kwa ambao wanakusupport. Mwanzo kabla sijaanza kulikuwa kuna ombi kutoka kwa mjomba hapo.
Ndio.
Alikuwa anaomba, ulimuomba nini?
Mbona sikumbuki.
Atoe nyimbo ya umesahau mimi mpaka nikukumbushe shekhe.
Nitaka nishasa, nitaka aje siku moja tuimbie na Simba.
Sikia ombi hilo. Huyu mwanao wa hapa hapa mtaani Mazegere.
Wewe ndugu yangu kabisa wewe. Unajua hiyo ndo changamoto. Unajua kwenye kazi yote kuna changamoto. Kwanza mwenyewe kabisa, yani katika wakati naanza kufanya hivi vitu katika nchi lazima uzungumze hizi timu mbili. Sisi ni watani, ukiacha kitu chochote. Yani ukizungumzia Yanga lazima Simba uizungumzie. Lakini mimi katika kupiga hesabu zangu vizuri, kwanza mimi naona niliamua kuimba Yanga na upepo wote umehamia Yanga. Kwa hiyo sasa hivi Yanga tuna kama misimu 6 mbele ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kwanza nikienda Simba, cha kwanza kabisa riziki yangu itapotea. Kwa sababu wewe umeona Yanga tunaekaeka nyingi, kama mwenyewe unafuatilia Yanga sasa hivi mimi na perform kila kwenye mechi ya nyumbani ya kampeni ya kufungua mechi ya nyumbani ya Yanga na perform kama unafuatilia. Lakini angalia Simba na kuona event zao zote hazina wasanii. Kwa hiyo mimi humu pia tunapata riziki ujue. Kwa hiyo vile vitu vinavyotokea, unajua Yanga wana vitu vingi vya kufanya sasa hivi. Mimi nimeperform tena juzi wakati tumeingia nusu finali. Siku ambayo nimetoa wimbo nilianza kuperform wimbo ndo nikaja nikautoa. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa Yanga kuna daraja kubwa la mimi kuiendea fursa.
Fursa.
Ukiacha mapenzi tunakuja sasa kwenye faida za kikazi zaidi. Alafu ukiangalia Yanga sasa hivi inafanya vizuri, na ukiacha kufanya vizuri bado ina muelekeo wa kufanya vizuri. Maana kama mimi Kwa ninavyoiangalia Yanga na malengo yake sasa hivi ndo kwanza inaanza kujitengeneza. Yaani sio kwamba usitegemee miaka miwili mitatu itakuja in future kwamba sasa tumefuata mafanikio lakini tuna long term plan wenyewe wanaita kwamba tuna wana mipango, yani unaona kabisa watu wana mipango ya muda mrefu ya kufanya vizuri, sio kuacha leo au kesho. Kwa hiyo mimi naona kitonga ni kikubwa, kwa hiyo siwezi kwenda Simba. Ukiacha hivyo. Cha pili ni mapenzi. Umeona? Yaani mimi niimbe nyimbo kuhusu Simba, yani moyo wangu unakuwa kwanza hujisikii vizuri. Ukiacha kuja yani moyo wangu haujisikii vizuri.
Vocal hazitoki.
Ukiacha vitu vingine vyote. Alafu kitu cha tatu, unajua hizi timu zina ushabiki. Mimi nishajitengenezea mashabiki wengi wa Young Africans kwenye kazi za kimpira. Umeona kuliko wa Simba. Japo wapo wa Simba wanaonifuatilia, lakini leo nikisema nitoke nianze kuimbia Simba, yani mimi mwenyewe nitapoteza maana. Umeona eh? Watu wa Simba wanaweza wakanipokea, afu wengine wakaniona kama snitch, kama huyu kasaliti Yanga. Mwisho wa siku anaweza akasaliti hata huku, akaenda tena sehemu nyingine. Alafu kitu kingine, yani nitapoteza ile maana halisi ya utani. Ushaona, sijui nitapoteza.
Nimeshakuelewa.
Kwa hiyo kwa sababu Simba wapo wasanii ambao wanaimba Simba na wanafanya vizuri. Kwa hiyo acha mimi nibaki huku na wao wabaki huko. Kwa hiyo wakitaka nyimbo za Simba wataenda, wapo wasanii ambao wanafanya nyimbo za Simba.
Ametoa sababu tatu zenye nguvu, umemuelewa?
Nimemuelewa vizuri. Kikubwa ugali.
Kikubwa?
Ugali.
Hiyo ndio hoja yako ya mwisho.
Kikubwa ugali, anatetea ugali wake.
Basi.
Basi.
Sawa. Mwana michezo, hapa nilipo ni Mazegere, sehemu ambayo ni nyumbani kwa Sir Jay na ana ngoma yake mpya Mtego huo inafanya vizuri sana. Pasina shaka umeshawahi kuisikia, na kama hujaisikia basi nenda sasa bana, waambie YouTube pale.
Ngoma yangu kwanza inapatikana kwenye digital platform zote. Umeona, ukienda ukisearch Sir Jay TZ Mtego huo. Umeona eh? Kwanza Sir Jay TZ sasa hivi ni content kubwa. Ukinisearch tu Sir Jay TZ ngoma inakuja. Mtego huo, utaenda pale utaview, kurudia inaruhusiwa. Kwa hiyo unaweza ukaview wewe
Wewe hata mara 100 sio dhambi.
kwa vibe lako, kama ngoma itakukosha ni wewe. Kwa hiyo unaweza ukalike, ukacomment chochote, na pia sio vibaya kizuri kula na ndugu yako. Unaweza ukashare kwa watu wengine nao waweze kusikia. Umeona eh? Baada hapo unaweza ukanifollow mimi mwenyewe kwenye page yangu ya Instagram. Ukiacha nyimbo, mimi huwa nafanya vitu vingi vinavyohusu sio Young Africans, vinavyohusu mpira, vinavyohusu mziki wa kawaida, Bongo Flava. Kwa hiyo nakuwa nafanya vitu vingi tofauti tofauti. Ila kwa sababu kwenye mpira huwa napapatia sana. Wasanii wengi kwenye mpira hawakupatii, mimi napapatia sana kwa sababu mimi mwenyewe napenda. Ndio maana nachukua nafasi kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda Instagram ukanifollow pale, natumia Sir Jay TZ, na vitu vingine vyote vinaweza vikaanzia hapo.
Sawa. Mwana michezo umesikia na umeelewa bana, tunamalizaje? Mimi tayari nimemaliza. Kwako tunamalizaje sasa? Sasa hii sasa hivi tusimame sasa.
Tusimame.
Tusimame. Tusimame. Twende na mtego huo.
Okay, subiri. Tupige wanangu au si? Haina noma. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Nani atalipa nani? Meneja una baya. Hujawahi feli.
Ngoja tutafute mdundo hapa. Imadi tupite nao vizuri.
Tafuta tumalize. Tumalize tufunge funge show hii. Tuondoke mwanangu. Tusimame sasa hivi sio kinyonge.
Wanangu wananchi. Mbona hamna vibe sasa? Twende tena wanangu wananchi. Wanangu wananchi. Ukiona Azizi kaanzia benchi usipagawe mtego. Mama, siku Mayele akikamia mechi usipagawe mtego. Mama, twende tena. Ukiona Azizi kaanzia benchi usipagawe mtego. Twende tena. Siku Mayele akikamia mechi usipagawe mtego. Twende tena. Wananchi niwaambie, we wananchi, hii safari ya ubingwa wananchi inataka umoja, inataka mshikamano, wote tuweke pembeni uoga. Tukiingia dimbani pointi 3 kwenye mkoba. Simlipenda maua wananchi tupende na maboga. Na ukiona wananchi wamezivaa jezi nyeusi mtego huo. Usiingize timu na kushauri utaumia. Kama timu yako inawavunja kuni mtego huo. We mvua magoli beba mwamvuli. Na ukiona Azizi kaanzia benchi usipagawe mtego huo. Mama.
Twende siku Mayele akikamia mechi usipagawe mtego. Twende. Ukiona Sir Jay katoa ngoma usiingie mtego. Twende tena. E wananchi. Twende we wananchi. Ukimwona kolo mtie singi, injinia atalipa. Mtie bao, mtie singi, Alikamwe atalipa. We wananchi. E wananchi. Twende, nianze beki, nianze kipa. Twende tena, inatosha hapo au sio?
Bana, hapa ni Mazegere mtaani kwa Sir Jay. Kama unavyoona hawa ni watu ambao uko nao mtaani kwake na wanasupport kile ambacho anakifanya. Kubwa ni ngoma ya Mtego Huo, pasina shaka umeisikia kupitia hapa, na kuanzia sasa una nafasi ya kufuatilia na kusikiliza mwenyewe kipi kimeumbwa kwenye ngoma hiyo. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Asha Kabuga, Madam Expensive, Mazegere, Mazegere Boy kamaliza. Kwaheri.
Hey, Kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.